Karibu ndugu mpenzi msikilizaji kwa mara nyingine katika simulizi yetu ya dada yetu Loveness. Tuliishia pale dada Loveness alikaribishwa nyumbani kwa yule mzee na watoto zake pamoja na mkewe wakaanza kumnyanyapaa dada yetu Loveness. Tumsikilize anasemaje, mambo yaliendaje juu ya maisha yake dada yetu Loveness. Asante, karibu tumsikilize.
Tumefika pale kwa baba, tukashuka kwenye gari, watoto wake wakawa wamekuja pale kumpokea, walikuwa ni wa kike. Kwa hiyo tulivyofika tukaingia ndani, kuingia ndani akanikaribisha baba. Nikawa nimekaa pale kwenye kochi. Kukaa kwenye kochi, watoto wake wale, mmoja akasema nyanyuka hapo ulipokaa ni sehemu yangu. Mimi nikatoka ile sehemu, sababu alikuwa tayari amesha, yani ana hasira. Akaniambia hapo ulipokaa ni sehemu yangu, nyanyuka. Sikuwa mkaidi, mimi nikainuka nikakaa chini kwenye zulia kama hivi. Baba akaenda zake ndani. Basi sasa baba alivyotoka akaniuliza, Loveness, mbona umekaa chini? Nikamwambia hamna, hamna baba, panatosha hapa, kwa sababu tu mwanae pale alikuwepo na mimi sikutaka kuonyesha tabia mbaya. Basi sasa mimi nilivyokuwa nimekaa pale, nilivyomuita baba, kwa sababu baba alivyoniuliza nikamwambia hakuna baba, panatosha. Mwanae mmoja akasema, msikie huyu anamuita baba yetu baba yake. Basi watu wote wakawa wameshangaa, lakini baba yake sasa ndo akawa anamkanya yule mtoto wake wa kike, nimesema kimya. Baada ya kuzungumza kitu kama kile, yani mimi namuita baba yule baba. Kwa wale wakawa wamejisikia vibaya kwamba kwa nini mimi namuita baba baba yao. Kwa ndo akasema muoneni baba yetu anamuita baba yake. Kwa baba alivyoona kitu kama kile hakukipenda mbele yangu, ndo akawanyamazisha. Akatokea huyo mmoja ambaye amesema hivyo, lakini baba akasema nimesema kimya. Basi wale watoto wakatulia. Kutulia, akaniita baba Loveness, ndo akawa ananitambulisha kwamba huyu ndo mtoto wangu wa pili na huyu mtoto wangu wa tatu, lakini mtoto wangu wa pili yupo kidato cha tatu na mtoto wangu wa tatu anasoma darasa la saba. Akaniambia pia yupo kaka yenu, yupo kidato cha tano. Kwa hiyo alikuwa boarding, hakuwepo pale nyumbani. Basi mimi alivyonikaribisha baba, nikamwambia sawa baba, mimi nashukuru kwa kunikaribisha nyumbani. Sasa baada ya utambulisho ule, mtoto wake mmoja kati ya wale watoto wake wale waliosonya, yani kati ya watoto wake wale waliokuwepo pale, akanisonya mimi, akataka kuinuka ili aondoke katika ile sehemu ambayo sisi tumekaa. Baba akamwambia, je, kaa chini hapo, unaenda wapi? Tena alifoka kwa ile tabia ambayo ameionyesha pale, mpaka mimi nikaogopa, sio siri, sababu mimi ndo mgeni, nimeona kama nimekuja kuwavurugia amani yao. Basi baba ikabidi sasa amtulize ili arudi katika ile sehemu, alafu akawa anawaambia watoto wangu kwamba huyu ni ndugu yenu anaitwa Loveness, yupo kidato cha kwanza. Kwa hiyo ikabidi kwa yale mapicha aliyoiona baba, ikabidi awa please kwamba akanitambulisha kama mimi ni mwanae na ninasoma kidato cha kwanza na amenichukua kwa mama na tutaishi naye hapa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya mama. Kwa akawa hayo ni maneno ya baba, akawa anawaambia watoto wake ili tu wasizidi kunionyesha mimi chuki ambazo wamenionyesha pale mbele ya baba. Na akawaambia kabisa tutaishi naye hapa na mumuheshimu na kumpenda. Baadaye akawaambia sasa mnaweza kwenda, kwa sababu yule mmoja alikuwa ameshanyanyuka na kuondoka, yani alikuwa amenisonya alafu akaondoka. Kwa baba alivyomrudisha baadaye ndo akawaambia, baada ya kuwapa introduction yangu au kunitambulisha kwao, baadaye baba akawaambia mnaweza mkaenda. Wale wasichana wale watoto wakanyanyuka na wakaondoka.
Ila walikuwa wamechukia sana, yani unaona kabisa ile kunyanyuka kwao na kuondoka, yani miili yao wakawa kama wanajipiga piga chini vile, yani wanamaanisha kwamba wamechukia. Basi akaitwa dada wa kazi. Baada ya wao kuondoka, akaitwa dada wa kazi, akanichukua na kunipeleka chumbani kwake. Nilikaa hapo kama wiki hivi. Kwa baba alivyokuja pale akaniambia, mchukue huyu mdogo wako, nenda naye chumbani kwako ili akabadilishe nguo na akakoge, atakuwa analala chumbani kwako, mimi namfanyia utaratibu wa kumtafutia chumba chake na yeye, kwa sababu baba tayari alikuwa ameshaona kwamba wale wanachuki na mimi. Kwa hiyo nilikaa kwa dada wiki nzima, huku maandalizi ya kwenda shule yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo kwa pale nilikaa wiki, baba akaanza kutafuta shule ili mimi nianze kusoma. Basi nikiwa nimekaa jikoni na dada wa kazi, na dada wa kazi ndio ambaye nilikuwa nimemzoea sana. Aliingia mwana maana ambaye alionyesha kuwa alikuwa safarini, moja kwa moja akaja jikoni. Kwa hiyo alipoingia mtoto, ina maana ni wa kiume huyo, kwa kumbe ni mtoto wa yule baba wa kiume. Alivyoingia mpaka jikoni akasema, kwa hiyo ina maana nyinyi, mimi nagonga kule, ina maana hamjanisikia. Aliongea huyo mama, alikuwa ni mama kumbe, sio kaka. Kwa hiyo ina maana nyinyi hamnisikii. Baada tu kufika, kwa heshima nikamsalimia, shikamoo. Kwa tu alivyoingia katika ile sehemu jikoni pale, na akatuambia kwamba nyinyi, mimi nagonga kule, kwa hiyo hamjanisikia. Kwa tukamuona, nikamsalimia kwa heshima. Kwa hasira akanivuta masikio, tena alikuwa ananifinya vibaya. Sasa nikashangaa, nikasema ni kwa sababu labda hatujasikia kwenda kufungua mlango au kashapewa taarifa zangu kuhusu mimi ujio wangu. Kwa nikawa najiuliza, kwa sababu yani alivyofika tu mimi nimemsalimia kwa heshima, kaja kwangu kunivuta masikio, ndo akaniambia, kwa hiyo yani wewe ndio unawanyima amani wanangu, si ndio? Kwa hiyo ina maana taarifa kama nilivyowaza, tayari taarifa alikuwa ameshapewa na watoto wake kwamba kuna mgeni amekuja hivi na hivi, baba anamtetea. Ikabidi mimi niwe mpole, nikamwambia mama, hapana, siwezi kuwanyima amani ikiwa ni ndugu zangu. Nilipomjibu hivyo tu mama alikasirika sana, akachukua mwiko na kuanza kunipiga nao tena ovyo ovyo. Aisee, niliumia sana, nililia. Akanivuta kama mzigo mpaka sebleni, akanitoa jikoni mpaka sebleni. Nililia, nikamwambia mama, unafanya nini? Huku amenivuta masikio. Aliuliza kijana ambaye tulimkuta amekaa kwenye kochi, ambaye moja kwa moja nikajua ni mtoto wao wa kiume. Kwa hiyo baada ya yeye kunivuta kunitoa jikoni mpaka sebleni, alikuwa amenivuta masikio. Kwa hiyo alivyonivuta mpaka sebleni, nilipofika sebleni naangalia kwa pembeni hivi, ndo nikamkuta ni mtoto wao wa kiume. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja kama alivyonitambulisha baba kwamba ni mtoto wake wa kiume. Basi baba akaona kwamba mama alivyonivuta na kunipeleka sebleni. Baba alivyoona akaudaka ule mwiko, sababu tayari alikuwa ameshika mwiko, alafu akawa amenivuta masikio. Kwa hiyo sasa alivyokuwa ananivuta masikio akanipeleka mpaka sebleni. Sasa alivyonipeleka sebleni, baba akaingia katika pale sebleni. Alivyoingia akaukamata ule mwiko. Yaani alivyoukamata, maana ndo alikuwa anaanza kunipiga kichwani, kwa sababu aliunyanyua hivi kabisa, yani anataka kunipiga kichwani. Baba alivyoukamata ule, akamshika mke wake na kuondoka naye chumbani. Aisee, nilikaa chini nikalia huku nikiugulia maumivu ya kipigo. Ghafla nilistuka mtu akinigusa mabegani.
Kwa mama alivyoondoka, nikajikuta nimekaa chini nalia, na kilichonistua mtu kunishika mabegani. Nikasikia sauti, oh, pole sana, usilie, sawa, njoo kae hapa juu. Alikuwa ni mtoto wa yule baba ambaye ndio ilikuwa siku ya kwanza kumuona. Akanisaidia, nikainuka na kukaa kwenye kochi. Alinibembeleza, baada ya muda nikanyamaza. Kwa baada ya kukaa pale kwenye kiti, kaka alinibembeleza, ananiambia pole, usijali, mzoee tu, mama yetu ndo alivyo. Nikamwambia sawa. Kwa aliponibembeleza nikanyamaza, sikuendelea tena kulia. Akaendelea kunipa pole, akaniambia pole sana, nenda kapumzike, tutajuana kesho, sawa. Hayo ni maneno ya kaka, ameniambia nenda kapumzike, kesho tutajuana. Bila kujibu chochote nikaondoka na kuelekea chumbani kwangu. Upande wa baba na mke wake walionekana kuwa na ubishani mkubwa sana chumbani kwao. Kwa hiyo niliwasikia baba na mama walikuwa wanazozana kuhusu mimi. Basi bila kutulia, utanielewaje eh? Endelea na kelele zako, ukijisikia utanisikiliza. Hayo ni maneno ya baba alikuwa akimwambia mama, kwa sababu mama amefika pale hakuuliza, yeye kapata maneno kutoka kwa watoto wake. Kwa hiyo alipofika moja kwa moja akanivamia. Kwa hiyo ilibidi amsikilize kwanza baba nini atakachomwambia, lakini yeye hakufuata hivyo, na ndio maana baba akaongea maneno kama haya. Basi aliongea baba na kuinuka kutaka kutoka nje. Kwa hiyo baada ya kuzungumza maneno yale, baba akataka kutoka nje. Mama akasema sawa, nakusikiliza. Kwa baada ya kuongea maneno yale, mama akajisikia vibaya, akasema sawa, nakusikiliza. Hayo ni majibu ya mama ambaye alikuwa akimwambia nani? Baba. Akakaa chini baba ndo akawa anamueleza sasa ni hivi, kwanza imekuwaje kurudi na kurudi tu unaanza kumpiga Loveness? Kwa hilo ni swali ambalo baba amemuuliza mama, kwa nini? Yaani umerudi tu umeingia jikoni unaanza kumpiga Loveness. Basi mama akamjibu, kama anawakosesha amani wanangu, kila siku wananipigia simu wakilia. Kwa hiyo ni maneno ya mama akimjibu baba kwamba mimi nawakosesha raha watoto wake, kwamba kila siku wanapiga simu kwa mama yao kwamba mimi nawanyima amani, nawanyima raha. Basi baba akamwambia mama kwamba sema wewe na hao watoto akili zenu ni sawa. Baba amemjibu hivyo mama. Kwa mama akakasirika sana, akamwambia yani unanitusi eh? Kweli wakuniambia maneno kama hayo? Baba kwa hasira. Kwa hiyo yakawa ni majibizano chumbani, wanajibizana kwa ugomvi. Baba akamwambia vyovyote unavyoona ni hivi ndo. Kwa hiyo sasa baba akawa anazungumza, Loveness ni binti yangu wa nje ya ndoa. Ikabidi sasa baba aongope ili mimi tu nipate amani katika ile nyumba, nikae kwa utulivu na upendo. Ikabidi amwambie kwamba mimi ni mtoto wake wa nje na sitaondoka katika ile nyumba, nitaishi kama watoto wengine. Baba ndo akasema hana mjadala. Kwa baada ya kuzungumza maneno hayo baba kwa mama, mama akauliza kwa nini asiende kwa mama yake eh? Si aende kwa mama yake, anakuja hapa kukaa ndo kwa mama yake. Maneno hayo alizungumza mama akimuuliza baba. Baba akamwambia hapa ni kwa baba yake na hawezi kwenda kokote, sitaki maswali. Hayo sasa ni majibu ya baba akimwambia mama kwamba hapa ni kwa baba yake na atakaa hapa, haendi kokote na hataki maswali, sitaki majibu. Kaniandalie maji nikaoge. Hayo ni majibu ya baba. Kwa hiyo mama alipopewa majibu kama yale, baba akamwambia naomba ukaniandalie maji nikakoge. Baba alipomaliza kukoga akaanza kutoa nguo zake majira saa 2 usiku tukiwa mezani kwa ajili ya chakula.
Kulikuwa na ukimya wa hali ya juu, vilisikika vijiko tu. Kwa baba alivyokwenda kukoga, alivyorudi akavaa nguo zake na kuelekea mezani. Majira saa 2 usiku hiyo, tukiwa mezani tunakula, vinasikika vilio vya vijiko mezani. Basi ghafla mama huyo akaanza, Loveness mwanangu, nisamehe kwa kilichotokea, ni hasira tu zile. Mama sasa baada ya kunipiga, kunivuta masikio na mpaka kuniambia maneno mabaya juu ya watoto wake. Basi na baba alivyomwambia kwamba huyu ni mtoto wangu na ataishi hapa, kwa hiyo haondoki hapa, ni kwa baba yake. Kwa hiyo mama akaniomba msamaha. Nikamwambia mama, usijali, ni mambo tu ya kawaida. Aya, akawaita watoto wake mmoja baada ya mwingine. Alivyowaita akaambia, huyu ni ndugu yenu, ni mtoto wa baba yenu, hata atakuwa hapa, basi mumuheshimu na kumjali. Wale watoto wake wakajibu sawa mama. Kwa hiyo baada ya yeye kuniomba msamaha, akawageukia watoto wake, akawaita kwa majina, akawaambia huyu ni mtoto wa baba yenu, kwa hiyo mnatakiwa mumuheshimu na kumjali. Kwa hiyo watoto wake wakaitikia sawa mama. Walijibu watoto kwa pamoja. Ikiwa ni siku ya Jumamosi, mama na baba pamoja na watoto wake wakiwa wametoka huku nyumbani, nikiwa mimi na dada wa kazi tu, tulikuwa tumekaa sebuleni tunaangalia TV. Hakuna ambaye alikuwa akimuongelesha mwenzie. Kwa mimi na dada tulipokuwa tumekaa pale tunaangalia TV, hakuna ambaye alikuwa anamuongelesha mwenzie. Dada wa kazi walikuwa busy na simu, mimi ndo nilikuwa makini na kuangalia TV. Kwa hiyo dada wa kazi alikuwa tu yuko busy na kuchezea tu simu yake mwenyewe, alikuwa na chat. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa naangalia TV. Sasa mwanae wa kiume baba, kaka, ina maana huyo kaka yetu, akasema naomba unisaidie kitu, kama una madaftari ya form 1 nisaidie nijisomee. Hayo maneno ya nani? Ya kaka. Oh, usijali, yapo, lakini kupekua ndo mtihani. Kwa mimi nikamjibu labda baadaye. Kwa hiyo madaftari yalikuwepo, lakini kupekua pekua ndio ikawa ni mtihani. Lakini pia nilikuwa kwa kweli sina uhakika kama ninayo, kwa sababu yani madhila niliyoyapata, yani sikuwa na uhakika, ili maana pale nilikuwa naziba uongo ambao baba aliongopa kwamba mimi niko form 1. Kwa hiyo kwa vyovyote vile nikajua huyu anataka, huyu ananichunguza mimi, anione nitasemaje. Basi nikamwambia labda baadaye nitakupatia. Kaka akasema hapana, nionyeshe alipo, nitaangalia mwenyewe, usipate tabu. Hapa kaka alikuwa anataka kufahamu kitu. Sasa na mimi nikataka nifahamu kitu kutoka kwake, kwa sababu baba tayari ameshaniambia yeye yuko form 5. Kwa hiyo nikataka nipate kitu kutoka kwa kaka. Nikamwambia kaka, sawa, ngoja nikachukue ili na mimi nikae unifundishe. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kuchukua madaftari na kumuonyesha. Kwa hiyo tukainuka pale na kaka mpaka chumbani kwake, akanionyesha kabati na madaftari, kisha nikaanza kupekua moja baada ya jingine. Kwa hiyo hapo nimeingia kwa kaka katika kabati lake la vitabu na kuangalia angalia vitabu vyake, na nikamwambia inabidi unifundishe fundishe, maana form 1 wewe mwenzangu uko mbali. Akaniambia usijali Loveness. Lakini kabla hajanifundisha akaniambiaje, Loveness, samahani, naomba kuongea na wewe. Nikamwambia kaka, hamna shida, tunaweza tukazungumza. Nikasogea nikakaa karibu yake pale, nikasogeza kiti changu. Akainuka na kufunga mlango. Hapo nikaanza kupata wasiwasi. Kule kufunga mlango, yani alivyonyanyuka tu na kufunga mlango, mimi nikapata wasiwasi, kwa nini kaka anafunga mlango? Kwa hiyo nikawa najifikiria sana kichwani kwangu. Nikawa nafikiria mengi moja kwa moja. Kaka akachuchumaa mbele yangu. Basi akawa ananiambia, samahani kwa kupotezea muda, lakini nahitaji kuongea na wewe. Nikamwambia sawa kaka, nakusikiliza. Huku natetemeka sasa, kwa sababu kaka akafunga mlango alafu akasogea uso kwa uso Sasa akawa ananiambia kwa taratibu, Loveness, juzi nilisikia maongezi yenu wewe na mama akikufokea kuhusu kumuita mama. Namjua mama yangu vizuri, amekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, apokei wageni, ndugu zake wala ndugu zake baba. Naomba uishi naye kwa akili sana. Baba ni mtaratibu sana, sina haja ya kukueleza, nadhani unamjua. Hayo ni maneno ya nani? Ya kaka. Kwa hiyo mimi nikawa na hofu kwamba anataka kuniambia nini, kafunga mlango, alafu baadaye ananisogelea uso kwa uso, nikajua labda anataka kunifanyia kitu kibaya. Niliogopa sana, kwa sababu huko nilikotoka nimekimbia hayo hayo madhila. Kwa hiyo sasa nilivyoona vile nikasema, hey, kaka anataka kunifanyia kitu kibaya. Basi mimi kaka nikamwambia asante kaka, nashukuru kwa ukweli wako, lakini kwa nini umeniamini hivyo? Hayo ni maneno yangu namwambia kaka, kwa nini umeniamini? Akaniambia kaka, kwa sababu baba yangu alinifundisha kuwa mkarimu kwa mtu. Nimekujua kwa muda mfupi tu. Pia baba ameniambia umepoteza mama na ndio sababu ya yeye kukuleta humu ndani. Kwa hiyo baba alijaribu kumweleza ukweli mtoto wake wa kiume, kwamba alimwambia kwamba mimi nimepoteza baba na mama na maisha yangu ni magumu na amenikuta katika sehemu ambayo ni mbaya akaniokoa. Kwa hiyo alijaribu kumwambia ukweli mtoto wake wa kiume. Mimi sikuwa na maneno kwa kweli, nikatabasamu na kumwambia kaka. Nikamwambia unaonekana wewe na baba mna ukarimu wa hali ya juu. Kaka akajibu sana. Yaani hayo ni maneno ya kaka. Naomba ujue kitu, mimi sio ndugu yenu. Sishei chochote na nyinyi. Hayo ni maneno yangu nikimwambia kaka kwamba baba amewatambulisha mimi kama mtoto wake, lakini mimi sio. Kaka akaniambia unamaanisha nini Loveness? Kwa kuwa nilimwamini sana, sikuwa na siri, nikamweleza kila kitu isipokuwa njia ambayo baba yake alinipata. Kwa hiyo mimi nilimweleza kila kitu kaka, lakini katika lile jumba alikonitoa baba sikusema, kwa sababu laiti kama ningesema huenda ningevunja ndoa yao, kwa sababu tabia ambazo alizokuwa akizifanya baba ni mbaya. Kwa hiyo alikuwa anaenda katika majumba ya kujiuza wadada. Kwa kama akijua mtoto wake wa kiume atajisikia vibaya sana, kwa sababu mama yake ndio yupo kwenye ndoa. Basi akanipa pole kaka, pole sana, na pia akaniambia umri mdogo unapitia mambo makubwa, itakuwa upande wako. Hayo ni maneno ya kaka. Kwa hiyo kwa matatizo ambayo niliyomhadisia kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia kwao, akanipa pole sana, akaniambia ni mtoto mdogo lakini umepitia mambo makubwa sana yenye kuumiza, na akaniahidi kwamba atakuwa upande wangu. Basi mimi sikuwa na jibu lolote la kumpa isipokuwa nikamwomba Mwenyezi Mungu. Nikaambia Mwenyezi Mungu, nakuomba nijalie hivi hivi nipate watu wema wenye kunisaidia. Kwa hiyo kaka akawa amenielewa na mimi nikawa nimemuelewa kaka. Kwa hiyo ile tabia ambayo naiona kwa kaka na ndo ambayo nimeiona kwa baba. Kwa pale tuliongea mengi sana na kaka. Sana tuliongea, akanisaidia kutafuta madaftari na kutoka nje. Kwa hiyo baada ya kutafuta tu madaftari na kuzungumza yale, tukatoka zetu nje. Tulivyotoka nje sasa, kwa baadaye siku zilienda, maisha tena yakawa yanaendelea, na baba akanitafutia shule. Nilianza masomo, nilisoma shule moja pamoja na watoto wake wale. Kwa tukawa tunasoma. Kikweli kaka yangu alikuwa upande wangu muda wote, kama alivyoniahidi kwamba nitakuwa upande wako. Alijitahidi kunitetea pale ninapofokewa na kupigwa na mama na wadogo zake. Kwa alijitahidi kuwa upande wangu sana tu sana. Hatimaye miaka ilitembea, kaka akamaliza kidato cha sita, akaendelea na chuo kikuu. Basi kwa kaka alivyomaliza akarudi nyumbani, na mtoto wake wa kike yule mkubwa akamaliza kidato cha nne, Akafanikiwa kufaulu na alitaka kurudi nyumbani. Kwa uwezo wa Mungu akanijalia nikaingia kidato cha 4. Nilisoma kwa bidii sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu toka awali. Basi nikasoma sana, imani yangu ikinituma kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha yangu, kwa sababu sina ndugu wa kunisaidia, sina jirani wa kunisaidia, sina baba wa kunisaidia, lakini elimu itanibeba. Basi siku ya Ijumaa tukiwa tumerudi tuko nyumbani, kila mtu simu hiyo alikuwepo nyumbani, hata baba alikuwepo, kwani hakuingia kazini siku hiyo. Kwa hiyo wote tulikuwa nyumbani siku hiyo. Baba hakwenda kazini, mama alikuwa nyumbani na watoto wote tulikuwa nyumbani. Tuliandaa chakula cha jioni. Sasa mimi nilikuwa chumbani na dada huku tukipiga stori na dada wa kazi. Basi tukawa tunaendelea na stori zetu za hapa na pale. Ghafla mama akaingia chumbani kwetu. Mama akawa ananiambia mimi kwa kufoka, unajiachia tu unajichekesha ovyo ovyo kama upo kwenu. Hayo ni maneno ya mama alikuwa akiniambia. Yaani alikuwa ameingia tu ndani, ametukuta sisi tumekaa tunapiga stori tunacheka, akaanza kunifokea. Tulibaki tukiangaliana bila kumjibu. Kwa tukaangaliana mimi na dada. Kwa tumenyamaza kimya, hatujamjibu chochote. Basi maana nikasikia sauti ya ukali, toka nje niongee na huyu kinyago. Nikashangaa wallahi. Ndipo dada akainuka na kuondoka. Kwa dada wa kazi akanyanyuka, akaondoka, akaniacha mimi pale. Akaanza kunitukana. Alinitukana matusi yote unayojua wewe. We katuni, ole wako ufanye graduation, maana unataka kumuingiza mume wangu gharama. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa akiniambia. Kwa hiyo aliona vile alivyonisomesha kwamba pesa zake zinaisha. Kwa hiyo na akaniambia kwamba yani kama kunipa onyo nikusikie unafanya graduation. Kwa hiyo alikuwa hataki nifanye kwa sababu namaliza pesa za mume wake. Basi mimi kwa upole nikamwambia mama, hapana, nilishamwambia kuwa sifanyi. Kwa hiyo mapema tu nilishamwambia baba kwamba mimi sitaki unifanyie graduation, mimi nikimaliza tu basi, kwa sababu hata hapa ambapo uliponisaidia mimi nashukuru sana baba. Sikutegemea kama ningemaliza kidato cha 4. Kwa ukali sasa akaniambia, ishi hapo hapo. Nimekwambiaje kuniita mama? Bado tayari anaendeleza. Hapo nyuma aliniomba msamaha, lakini baada ya mimi kufika miaka 4 pale, kwa akaanza kunichukia upya. Kabla sijajibu akanipiga kibao cha shavuni. So siri niliumia sana, na akanitemea mate usoni. Nikakaa chini nikajiinamia, nililia sana. Muda huo akafungua mlango kwa hasira akaondoka. Nikaingia bafuni, nililia sana. Roho iliniuma kuona natemewa mate. So siri niliumia. Nilitegemea yule ni mama, ana watoto, na mimi kwa maisha ambayo niliyopitia asingenifanyia vile, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshazaa, anajua uchungu wa mwana, lakini mambo ambayo alionifanyia kwa kweli niliumia sana. Bora mtu akupige, yani niliona bora angenipiga kuliko kile kitendo ambacho alichonifanyia ni cha dharau sana. Na tayari hapo kipindi hiko nimekuwa msichana sasa, ni mkubwa tayari. Dharau ambazo ninazoonyeshwa ni za hali ya juu, sikutegemea, sio siri. Kule kule chooni nilipoingia, basi nikaamua nioge kabisa. Nikaingia kitandani kujipumzisha, huku nikiwa na huzuni kwa kitendo ambacho nilichofanyiwa. Lakini muda huo huo akaingia kaka chumbani akiwa na furaha. Sikuwa na budi kumchekea ili asijue nini kimetokea. Kwa muda ule kaka alipoingia, na mimi nikajifanya kujichekesha chekesha ili mradi tu kaka asijue nini nimefanyiwa na mama.
Kaka akaniambia mbona umefurahi sana? Mimi ndo nikamuuliza kaka, mbona umefurahi sana leo kakaangu? Akanijibu nina furaha pia nina huzuni. Unataka nianze na kipi? Kwa hayo ni majibu ya kaka. Anasema nina furaha na pia nina huzuni. Nianze na kipi? Nikamwambia anza na furaha, maana ukianza na huzuni nitashindwa kuelewa furaha iko wapi. Basi muda huo kaka ameingia chumbani, mimi nimetoka kulia kwa sababu nimetoka bafuni, nimelia sana, kutemewa mate, kutukanwa. Kwa hiyo nimelia sana nikakoga. Baada ya kukoga ndo narudi sasa chumbani, nimejilaza kitandani, ndo kaka anaingia. Ndo nikamuuliza mbona una furaha sana? Akanijibu kwamba nina furaha na pia nina huzuni. Akaniuliza nianze na lipi? Mimi nikamwambia anza na furaha, kwa sababu ukianza na huzuni sitojua furaha uliyokuwa nayo. Basi akaniambia ni hivi, mtihani wangu wa chuo nimefaulu vizuri, ule wa scholarship si unaukumbuka? Ndo kaka ananiambia. Kwa hiyo cha kwanza chenye furaha alipata majibu, alifaulu mtihani wake. Nikamwambia ndio nakumbuka, nimekuwa mwanafunzi wa kwanza kuchaguliwa. Kwa hiyo yeye kaka ndo alikuwa mwanafunzi wa kwanza kuchaguliwa shule. Basi na pia amekuwa mwanafunzi wa kwanza. Nilipiga kelele za furaha, kujisahau kwa siko nyumbani kwetu. Kaka alicheka mpaka machozi yalimtoka. Nikamfuta na kumuomba aniambie huzuni yake. Kwa hiyo nilifurahi, yani nilipiga kelele kutokana na nini, zile furaha ambazo alizokuwa nazo, na mimi nikaonyesha furaha kwake. Basi na huzuni sasa nikamuuliza, ehe, niambie huzuni uliokuwa nayo. Akaniambia na huzuni kukuacha peke yako. Yeye sasa alikuwa anaondoka pale kwa sababu tayari ameshafaulu na yeye ndo mtoto na ni mwanafunzi wa kwanza. Kwa hiyo anasafiri anaenda mbali kusoma na ataenda mwaka ujao, lakini mwezi wa 12 tu tunaondoka. Roho inaniuma sana. Kwa hiyo kaka, hayo ni maneno ya kaka ananiambia. Kwa hiyo huzuni yangu kwamba nakuacha, mimi naondoka kusoma. Kwa hiyo inaniuma sana kukuacha na mimi kuondoka. Mimi nikamwambia kaka, usijali, kasome. Mimi utanikuta nipo kaka yangu, nitakuombea, nitapambana, nitavumilia, usijali kuhusu mimi. Hayo ni maneno namwambia kaka yangu. Kaka akasema da, usijali kaka. Baada ya kusema da, mimi nikamwambia usijali kaka. Sawa, vipi kuhusu graduation sasa, mipango imekaa sawa? Imekaa sawa? Mimi nikamwambia hapana kaka, mimi sitaki kufanya chochote. Mimi nikimaliza tu nitamshukuru Mungu nimemaliza salama basi, ila kuhusu graduation mimi sitaki. Na nilishamwambia mbona baba kwamba mimi graduation sitaki. Kwa hiyo namwambia kaka. Kaka yeye alitaka mimi nifanyeje? Nifanye graduation. Na mama tayari ameshaniambia nisifanye graduation. Kwa hiyo na kaka mimi nikafanyaje? Nikamwambia mimi sitaki, na baba nimeshafanyaje? Nimeshamwambia. Sasa kaka kananiambia, kwa nini usifanye graduation? Miaka yote hiyo uliojituma kusoma hutaki kujipongeza? Kwa nini eh? Mbona unakuwa hivyo bana? Hayo ni maneno ya kaka. Kwa hasira kaka akainuka na kuondoka, machozi alinitoka kama maji wallahi. Kwa sababu mimi sio kama sitaki graduation. Graduation nilikuwa nataka, lakini maneno ya mama aliyoniambia, kunitemea mate na kuniambia maneno kama yale, sio siri, niliumia. Niliumia sana. Naanzaje kukwambia mama yako ndo kikwazo cha furaha yangu? Mimi naanzaje kumwambia kaka? Ila nipo sawa, kikubwa nimalize kidato cha 4 na niendelee. Basi hilo ndo lengo langu, sababu graduation mimi sikuwa na lengo. Sio kitu cha maana kwangu. Kwa hiyo kitu cha maana kwangu mimi ni elimu. Basi jioni tumemaliza kula, tukawa tunapiga stori sebleni. Baba akaanza, Loveness mwanangu, niambie sherehe yako unataka iwe ya aina gani? Ah, sio siri. Kwa muda ule nilitulia, nikajifanya kama vile sijui, Nikamuuliza baba, kwani sherehe gani jamani? Si kumaliza shule? Jamani baba, mimi sitaki sherehe, nahitaji kumaliza mtihani salama na kufaulu. Niko tu. Kwa hayo ni maneno yangu namwambia baba kwamba mimi sitaki graduation, mimi nataka nifanye mtihani wangu tu nifaulu basi. Lakini kuhusu graduation, sherehe mimi sitaki. Hayo ni maneno ya baba. Ah, baba bwana, lazima tumpongeze. Hayo ni maneno ya kaka. Sasa kadakia hapo. Ah, baba bwana, lazima tumpongeze na hakuna mjadala, si ndio baba eh? Aliongea kaka Viki. Basi mama akaniangalia kwa jicho la hasira, nikajua nini anataka. Nikainuka na kupiga magoti kulia nikimuomba baba asinifanyie sherehe, lakini kilio changu hakikusaidia kitu, kwani baba aligoma kunisikiliza. Mama akadakia. Kwa hiyo baada mimi tu kunyanyuka na kupiga magoti ili baba anikubalie kuto kufanya sherehe na nimridhishe mama, kwa sababu mama hataki mimi nifanyiwe sherehe. Basi mama sasa, mama akaniita. Mama akadakia, Loveness, unanishangaza mwanangu wewe, kwa nini hutaki sherehe eh? Hutaki tufurahi pamoja? Au unapenda kumwona baba yako akiwa amekasirika? Usiwe mbinafsi mwanangu, msikilize baba yako sawa? Hayo ni maneno ya mama. Kwa hiyo yale maneno niliona tu mama anaongea kwa sababu baba yuko pale na hataki ajue kwamba yeye ndo anaikatisha furaha yangu. Aliongea maneno yale nikabaki kumwangalia tu, maana alizidi kunishangaza, sababu tukiwa mimi na yeye ananifanyia ubaya, ananitemea mate, anataka pesa za mume wake nisizimalize. Hatimaye siku ya graduation ilifika, baba hakukubali, sio siri, akaniandalia sherehe kubwa nyumbani na shuleni, ilikuwa ya wahitimu wote. Sio siri, nilifurahi sana, nilikuwa na furaha isiyo kifani, lakini furaha iliongezeka pale nilipomuona Dazura, dada yule dada Fatma, samahani, dada Fatma, dada yule ambaye alikuwa amenisaidia kutoka katika lile jumba la yule mama. Kwani baba alimwalika, alimwambia Loveness amemaliza darasa, nani amemaliza kidato cha 4, kwa hiyo unaweza ukaja. Kwa hiyo natupa jicho hivi namkuta da Fatma, da Mariam. Hata kaka aliweza kugundua kuwa furaha yangu imeongezeka zaidi kwa uwezo wa Mungu. Tulimaliza salama bila matatizo, lakini baba alinifokea sana. Nikafanya mtihani na kubaki nyumbani nikisubiri majibu asubuhi na mapema. Kwa hiyo nikafanya mtihani nikamaliza na nikafurahi kumuona Damariam pale. Tukakumbuka enzi, tukapiga story nini, basi tukamaliza graduation, tukarudi nyumbani nikafanya mtihani pia nikawa niko nyumbani huku nasubiri sasa majibu. Basi mama pia kila mtu alitumia gari yake, na haikuwa kawaida yao kuwa wanatumia gari moja kuondoka kazini. Mida saa 4 nikiwa nimemaliza kunywa chai, nikaanza kumsaidia dada kunyoosha nguo za kaka. Tukawa tunapiga stori za utani. Loveness, unajua mimi nampenda sana kaka yako. Nikashangaa dada alivyoniambia hivyo, yaani kwamba anampenda kaka. Wacha mimi sasa nikamwambia wacha wewe, si mtoto wa bosi wako? Kwani mtoto wa bosi haoi? Hayo ni maneno ya dada sasa ananiambia mimi. Mimi nikashangaa, kumbe muda wote anammezea mate kaka. Ghafla akaingia mtoto wa kike sasa wa baba, akasonya bonge msonyo, akasema endeleeni kuongea upuuzi tu. Na wewe unafikiri kaka yangu anaweza kuoa kijakazi? Unaota ndoto ya nyota kuchomoza mchana mchana. Akacheka sana. Hayo maneno akamwambia dada wa kazi kwamba yale maneno kumbe tulikuwa tumezungumza, tulikuwa tunazungumza mimi na dada, alitusikia. Sisi tukashangaa, hatujamjibu, tukawa tu tumeshangaa tunamwangalia, kumbe kasikia mwenzetu, kwa sababu mtu alikuwa sebleni. Ghafla Tukawa tunasikia sasa mtu sebleni analia. Tukashangaa wote, inabidi sasa tukimbilie ile sebleni ili kuona ni nani ambaye alikuwa akifanyaje akilia. Nilishtuka kumuona kaka, nikapatwa na wasiwasi. Aliponiona akainuka na kunifata, kisha akanikumbatia. So siri, nilistuka, kasema vipi, mbona kaka kainuka fasta na kunikumbatia na ananipa pole pole, Loveness mdogo wangu, hatuna baba. Sio siri, nilihisi kuchanganyikiwa pale pale, mwili uliisha nguvu. Sio siri, nilinyong'onyea, nikasema Mungu wangu, baba amefariki.
Ndugu mpenzi msikilizaji, tunaishia hapa kwa simulizi yetu ya Loveness kwa leo, lakini tunaendelea katika sehemu ya tano ambayo yule baba baada ya kufariki, nini kilimtokea dada yetu Loveness juu ya mateso aliyoyapata katika maisha yake na kitu gani kilimsibu na nini alifanya baada ya hapo. Usikose kusikiliza sehemu inayofuatia ya simulizi hii nzuri ya dada yetu Loveness, simulizi ambayo ina mafunzo makubwa na inakuelimisha na kukuburudisha pia. Asante, karibu, usikose sehemu ya tano ya simulizi yetu.